Mambo vipi?
Bwana kwa poa, niambie bwana ndugu yangu.
Bwana, miluzi imeanza kwa Msimbazi. Mashabiki wao bado hawaamini uwezo wa wachezaji wao mpaka hivi sasa. Wameona kwenye mechi mbili walizocheza za Kagame, lakini ni wazi mashabiki wote wanaona ni bora wasingeenda kushiriki mashindano ya Kagame kwa sababu wanaona kabisa ni kama wametiwa shoti hivi wale wachezaji.
Hapa ndo unapokuta kwamba kuna uongozi ambao unajielewa. Unajua kuna tufike wakati lazima tuwe wa kweli. Haya mambo ya kupenda penda sifa haya. Uongozi fulani kwa sababu umekataa uongozi mwingine tufanye. Hii ndo shida. Uongozi wa Simba wamejichanganya. Wamejichanganya katika sehemu gani? Uongozi wa Simba hapo kwenye usajili. Wachezaji ambao waliwasajili mashabiki wao hawajui na hawafahamu. Wakamchukua jamaa mbaya yule akatia bichi ndani, wanasema Peter Semeni, Victor Osimhen yule jamaa mbaya Fadi ambaye tulichukua sisi Yanga Afrika.
Victor Osimhen.
Katika tachi yake ya kwanza tulijua Benjamin Mkapa, tulijua kwamba huyo mchezaji hakuna. Sasa kitu ambacho walichokifanya hawa makolo wanakwenda kupata hasara kwa sababu wachezaji wale hata ukiwaambia si hawa washabiki wa Simba tena kwenye kwenda hiyo siku ya Simba Day, labda afuate mziki kama atafuata kwenda kucheza mziki na wasanii ambao watawachagua, lakini kwenye picha wachezaji ambao washaonekana moja kwa moja hawana sababu shabiki wa Simba akaenda kwa tiketi yake ya shilingi 20,000 akaenda kuona uozo kama ule. Mchezaji anawekewa kwenye 18, baada ya apige hapa anapiga hapa, yaani baada ya apige kwenye goli anapiga nyuma ya goli. Hivyo unaweza ukatoa shilingi yako kwenda kwa mchezaji wa aina ile? Huwezi kwenda kumchukua mchezaji wa aina ile. Mimi nikwambie, hawa mashabiki wa Simba, hawa viongozi wa Simba, hawa wanachama wa Simba watapata tabu sana kwa Engineer Hersi Said na ile Escom yake, kwa jinsi wanavyoendesha mpira wa Tanzania, wao wataendelea kuwa watu wa nyuma, watakaa nyuma ya spika sana. Sisi Yanga Afrika, hata wachezaji ambao tulikuwa tunawachukua kipindi hiko, wachezaji ambao kwenye timu zao walikuwa wanacheza moja kwa moja kuja Tanzania, kuja Yanga Afrika, ndipo uwezo wao ukaonekana nini wa kawaida, lakini timu walizotoka walikuwa wanacheza. Mimi nikwambie hivi, wewe yule huyo Peter Osman, unaweza Peter Osman, Victor Osimhen mwanazungumzaji jamaa mbaya yule.
Victor Osimhen. Dumbia yule, Dumbia.
Dumbia eh? Alafu hapa majirani ya Dumbia inaonekana ana shida ya. Mbona kila mchezaji anaitwa Dumbia akija hapa anakuwa anashindwa mpaka na watu tuliochukua Yanga Afrika beki la chani hivyo walikuwa anaitwa Dumbia. Na ikawa ngoma nago.
Na mnaye Dumbia.
Unaona tukamchukua Dumbia mwaka jana naye ngoma ikawa nagwa. Ah, mabwana akasema hata huyu bwana sio Dumbia yule. Wametuletea mchezaji hiyo mikimbio yake kama mtu ambaye anakimbiza kuku, mpira ukimbizwe vile. Yaani mchezaji wa mpira yule ukimbiza mpira. Anakuambia anakaa kwenye maeneo. Pata pawa Omar Jobe alikuwa anakaa kwenye maeneo.
Ha?
Omar Jobe alikuwa anakaa kwenye maeneo, yuko wapi? Yaani mchezaji akitoka kwenye maeneo ndio mchezaji hatari. Yaani mchezaji akiwa anakimbia kutoka kwenye maeneo ikaa akipiga kitu cha nje, anakaa afu waandishi wa Tanzania msiwe wanafiki. Nyi semeni, wasaidieni Simba. Dirisha lijafungwa. Kama wanaweza kuvunja mkataba na yule mchezaji, wavunje mkataba. Aje mchezaji ambaye tunapenda kushindana. Sisi Yanga hatutaki Simba iwe dhaifu. Tunataka Simba iwe na timu nzuri, Azam awe na timu nzuri. Hivyo kwa kuchukua ubingwa nchi, watu wajue kabisa kwamba Yanga wamefanya kazi ndio kuchukua ubingwa. Ndio sikuwa nikwambia kitu kimoja. Sisi Yanga Afrika wakati tunakosa ubingwa mara nne, watu wengi wanashindwa kujua. Tulikuwa tunapita katika nyakati ngumu. Klabu ya Yanga mpaka usafiri ilikuwa shida, mpaka tunachangishana hela. Lakini Yanga Afrika inachukua ubingwa mara tano ikiwa Simba na Mohamed Dewji. Aweke nyingi lakini inawasaidia. Azam tunachukua ubingwa msimu wa tano, Azam na kocha Florent Ibenge ni mwalimu ambaye mwenye sifa kubwa mchii. Ajiulize Yanga bila kuchukua ubingwa kina Mchimbi. Kuna mechi moja Benjamin Mkapa, Ditram Nchimbi anakanyagwa na Pascal na Yanga, watu washika mikono kichwani. Yaani striker wetu amekanyaga Ditram Nchimbi. Hatuwadharau, lakini ndio nyakati ambayo tulipitia sisi Yanga Afrika. Lakini tunachukua ubingwa huu wakiwa wao wana ubora, wana wachezaji wazuri, wanasafiri sehemu nzuri, wanalala sehemu nzuri. Kwa hiyo sisi tunapenda wawe na timu nzuri. Wawe na timu nzuri ili watupe ushindani, tuchukue ubingwa katika mazingira ya ushindani. Mimi nina imani kwa aina ya viongozi wa Yanga Afrika tuliokuwa nao, wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia uhai, kila msimu tutakuwa na furaha. Kila msimu tutakuwa na furaha kwa sababu uongozi wa Yanga umekubali, uko tayari kujitoa kuwapa furaha mashabiki wao na wanachama wao.
Dumbia lakini ni mchezaji ambaye alitambulishwa na sifa zilikuwa nyingi sana, watu wote watatembea kinyume nyume, na tukaona baadhi ya watu wakitembea kinyume nyume. Au sasa hivi ndio mashabiki wa Simba wanatembea kinyume nyume kutokana na kiwango cha Dumbia?
Wale walisahau kama wamekunya, walisahau kama wamekunya viwanja vya Jangwani. Sasa ile shida ya kunywa bila kunawa mavi ndio kwenda kumpakaza yule. Kwa hiyo itakuwa shida tu. Hauwezi kuwa na mchezaji wa aina ile kwenye ligi ya Tanzania. Hivyo nataka uniambie yule wanaomuita Peter Osimhen yule na yule ambaye ametoka Azam Mutambala Bora au John Ngita, Nani unaweza kumchukua au Mutambala bora yule ambaye Kitambala bora yule ambaye Azamu amemwacha kwa mashauri kwenye msimu ambao ulioisha hajawasaidia, na yule Dumbia wa Simba.
Kitambala bora.
Wewe kama mwalimu wa mpira unaondoka na nani? Mutambala bora na yule mchezaji ambaye wamemchukua Simba Dumbia, wewe unaondoka na nani?
Kwa hiyo unawashauri Simba wakamchukua Kitambala bora?
Dirisha hajafungwa, dirisha hajafungwa, hata kama ameingia naye mkataba. Sisi tunawashauri kwa faida yao, hatutaki milio, hatutaki milio. Tunataka tukacheze mpira ambao kila mmoja akiwa anacheza na Yanga Afrika awe na furaha. Sisi wana Yanga sasa hivi kama hata hajacheza tuna furaha kibao. Watu mabingwa watetezi, timu ambayo mwaka jana ilikuwa timu tunapapachuana, lakini mwisho wa siku tukawa mabingwa. Sasa hii tu tumeliandaa mapema, tu tumeliandaa mapema, wajiandae na milio hii. Milio inaanza jana, unajua washaachana majia, wengine wameanza oh, ile pre-season tu. Kwa nini pre-season? Wachezaji wetu wajitume. Mchezaji anajulikana mara moja tu, hajulikani mara mbili. Kama anajua anajua. Haya, hawa wale wacheza wengine kama lile kombe walitaki wale wengine waliwapanga. Na maana timu mipango imeishiwa. Alafu niwakumbushe kitu kingine. Mchezo wa mpira ni mchezo mmoja mzuri, mchezo mmoja ovyo sana. Kocha ambaye anakuja dirisha dogo, kocha ambaye anakuja dirisha dogo mara nyingi huwa anapatia, mara nyingi huwa anapatia, lakini ukimwambia sasa, wewe umepatia dirisha dogo, dirisha kubwa timu hii hapa, anza nayo, utakuja kuniambia. Fuatilia makocha wengi ambao dirisha dogo walifanikiwa kwenye timu zao.
Unataka kusema Krismasi haioni kocha wa Simba?
Ukifanya masiala mwalimu hataipata. Ukifanya masiala mwezi wa 12 tarehe 25 yule mwalimu anaweza kashindwa kuipata. Kwa sababu gani? Kwanza wachezaji wote ambao wasajili Simba ambao dirisha dogo ambao wachezaji wote ambao walikuwa nao mabeki wa Tanzania wote washawajua kwamba huyu staili yake ya kucheza hii, huyu staili yake ya kucheza hii. Kwa hiyo tunapokuja kwenye msimu huu namba unapoanza yule bwana Bakari yule Bakari yule, wewe utakuja kuniambia hakuna kitu kibaya kama mwalimu kupewa timu katikati ya msimu. Wachezaji wote wanajituma ili wakuonyeshe mwalimu sisi tunaweza, lakini baada ya pale utie mbinu kudirisha kama hivyo kubwa tulioanza nalo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuweke.
Aipate hata 9 Disemba tu.
Mimi nasema hivi, haya maneno yachukue mashabiki waliokuwa wanapenda mpira, sio wanapenda porojo. Wanaopenda mpira wachukue haya maneno wakahifadhi sehemu wayasikilize vizuri. Walimu wote madirisha dogo wanafanikiwa wakichukua timu, lakini baada ya kumwambia timu hii hapa sajili mwenyewe au kumshirikisha, alafu tuanze msimu mwingine, walimu wengi wanafeli, na sio Tanzania tu, bara Afrika hata bara la Ulaya ndio iko hivyo. Di Matteo alipewa timu ambayo ya kushikia tu, niwakumbushe. Di Matteo tu aliambiwa shikia Chelsea kwa muda mfupi kwenda mbele, Chelsea kabingwa wa Ulaya. Baada ya kumpa timu moja kwa moja anza nayo msimu ilikuwaje? Kwa hiyo walimu wengi ndio wako hivyo. Kwa hiyo ndugu zetu wa Makolo, sisi tunaombea waandae timu mzuri. Hii milioni milioni sasa tuitaki. Wawe na timu mzuri tukashindane kwenye pitch.
Wamejitosa kwenye mbio za kuwania saini ya Feisal Salum Fei Toto kutoka Azam FC.
Simba hawana ushawishi huo. Mimi nikwambie tu, Simba kwa sasa hawana ushawishi huo. Mchezaji ambaye anapenda kufuraha, anapenda mafanikio, akaenda Simba Sports. Kwanza ushawishi hivyo, wewe nikwambia, wewe ndio mchezaji, unapokea simu ya Mangungu au unapokea simu ya Crescentius Magori, alafu unakaa dakika 5 unapokea simu ya Engineer Saidi. Kama wewe mchezaji unafanyaje? Unachagua nini hapo? Kiongozi ambaye anaweza kumfuata mchezaji akamwambia miko ya mpira hadharani, anamwambia miko ya mpira bana, mpira mko wako uko hivi uko hivi uko hivi. Angalia mechi ya mwisho Yanga Afrika kucheza Meja Jenerali Isamuhyo ya msimu tuliofunga. Rais alikwenda mazoezini, alikwenda kuambia wachezaji, wewe umewahi kuvaa medali? Ah, mi bado, wewe mi bado, wewe mi tayari mbili, wewe oh, mi na nne. Akabasa kwenye nne usilizike, kavae medali ya tano. Wewe Masalanga, sijawahi kuvaa medali, nenda kavae medali ya kwanza mchezo wa kesho, mkapambane mkapate medali. Sawa sawa. Kilichotokea Meja Isamuhyo si uliona? Kila mchezaji ana morali. Huo ndio uongozi, sio uongozi wanagawana, huyu ametoa gari moja, huyu gari mbili. Hapo kuna uongozi hapo? Yanga Afrika ni timu sasa hivi ambayo imetulia kama maji ambayo hayana mawimbi. Ukija vibaya atakuzoa tu. Ndio napokuambia hivyo.
Na nyinyi mnaonyesha kuhusishwa na dili la Fei Toto Dar es Salaam Africans.
Kama kweli Faisali anaamua kutoka, kuamua kutoka Azamu, mimi na imani hawezi kwenda Simba. Kama mwenyewe kashaamua kuondoka, hawezi kwenda Simba. Hakuna mchezaji ambaye sema anapenda kwenda Simba. Wewe unatoka Simba na na ukoloni, yaani mambo ya ukoloni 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 ukoloni, wakati timu ambayo inataka sasa ipo, timu ambayo ina upendo ipo. Siwezi kuamini hata wao kama influencer wa Simba wote wazee, mpaka Julio naye kaenda kuingia kwenye face. Sasa unaona hapo kuna wewe kama kuna shida hapo.
Njoo Yanga Afrika mtoto, kama umeamua kuondoka Azamu, na Azamu kweli ni mshauri tu, anapoteza nguvu za bure. Kwa aina ya mpira Tanzania, Azamu watausikia ubingwa tu kwenye bomba, watausikia kwa sababu Yanga Afrika ambayo ilikuwa ya kupepea mwaka jana, mwaka ameleta mawe, watu mega Azamu atakuwa bingwa. Wewe unapotegemea nikuulize, hata wanaweza kuwa bingwa?
Ameshusha vyuma lakini.
Vyuma sawa, mimi na imani sio base. Wachezaji ambao walioleta Azamu wametuonyesha moja kwa moja na quality kubwa, sawa, wala sio base. Shida anashindana na nani? Kuna mtu mtoa roho hapa juu anaitwa Engineer Hersi huyo, yeye kila mechi anataka matokeo na Yanga yake na wanachama wake, na sio mtu ambaye anapenda kushindwa kirahisi. Wewe unaonaje hapo? Kwa hiyo lazima mimi nachotabiri Azamu msimu huu kushika nafasi ya pili, kucheza kila ubingwa barani Afrika msimu unaokuja.
Tarehe 12 unaziona ngapi kwa kikosi kile cha Simba ulichokiona sasa?
Simba unajua dabi huwezi kusema unamfunga tatu nne, lakini naona Yanga ushindi upo. Katika msimu ambao tulicheza ovyo na Simba ulikuwa msimu wa mwaka jana ambao mechi tulicheza Zanzibar ile kidogo Simba kidogo aliperform vizuri. Meja Isamuhyo akatuwahi kipindi cha kwanza ile dakika 10 goli mbili, lakini timu ilipotulia mwisho wa siku Depo anazuiwa kwenye 18, mwamuzi Mwarabu Neli Arabitoba hajaona chochote. Tulikuwa tunawaua wale. Nikwambie tu sisi kama Yanga Afrika tuna pressure na Simba. Muda wote watuamshe tunapiga nao fresh.